Asante sana. Asante sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga na pia deputy party leader wa ODM. Mnajua tuna madeputy watatu, Mheshimiwa Simba Arati na Mheshimiwa Abdulswamad. Wale wameenda kwa Kasongo, lakini yule ambaye amebaki na wananchi na wanachama wa ODM ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Na mimi nataka kusema hapa kwamba kama iko ODM ile ya ukweli ni hii ODM naona hapa. Ile ingine ile imeshachukuliwa na Ruto. Na jana nilisikia wakiongea kule Mombasa, wakasema ati hao viongozi hawa ndio wanataka kufuruga ODM. Kweli shetani ni mbaya. Shetani ukisema yeye ndio mwenye makosa, anarudi anaweka kidole kwako, anasema wewe ndio makosa. Ninataka kusema kitu hapa mbele ya madhabahu na mbele ya Wakenya kwamba sisi tumejaribu sana kuweka ODM pamoja. Wakati waliitisha ile mkutano ya kwanza Central Committee kule Kilifi, mimi nilikuwa kule Afrika Kusini, nikawapigia simu nikawaambia haraka ni ya nini, ngojeni kwanza. Wakaniambia kwamba wameandaa mkutano, wakutane na Sifuna wajaribu kujadili mambo ya chama. Mheshimiwa Sifuna alienda kwa boma ya Bosire hiyo Jumapili, ndio Jumatatu wafanye mkutano ya Kilifi, na akakaa pale na bwana Bosire, wakangojea Mheshimiwa Oburu, wakangojea Junet Mohamed mpaka ikafika usiku, wale jamaa hawakuja. Baadaye tukagundua kwamba Mheshimiwa Ruto wakati alisikia kwamba viongozi wa ODM wanataka kukutana kusuluhisha shida ambayo iko, aliwapigia simu akawaambia msiende huko. Juzi kabla wafanye ile mkutano yao ya Wednesday ile ambayo walitoa Sifuna, Mheshimiwa Oburu aliniita akasema nataka kukutana na mimi, na mimi nikasema sitakuja kwa hiyo mkutano bila Sifuna. Akasema ndio tukutane. Yeye akaja pale na Junet Mohamed, na tulikuwa kwa boma ya Bosire tena. Bosire akakuja na Amos Wako. Tukakubaliana kwa hiyo mkutano kwamba tunataka tutembee pamoja kama chama, na tukakubaliana kamati ya wazee ikiongozwa na mzee former Attorney General Emeritus Amos Wako aongoze hiyo kikundi ya wazee, na tukasema kwamba ile mkutano ya Mombasa ya NEC iahirishwe mpaka viongozi waongee. Jamaa walitoka tu hapo hiyo usiku wakaenda kwa Kasongo. Sisi kama bado tunangojea Mheshimiwa Oburu atuambie mkutano ya Mombasa imeenda namna gani, tunaona wako tayari Mombasa, ati wanasema wametoa Sifuna. Mimi nataka kusema shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Hakuna mahali Sifuna anaenda. SIFUNA is going nowhere. Hata Mama Ida amesema SIFUNA is going nowhere. Na mimi bado ni deputy party leader. Sijui kwa nini walikataa kunitoa mimi. Lakini nataka kuambia mimi ni mbaya sana kuliko huyu Sifuna. Na sisi tutasimama nyuma ya Sifuna, tutasimama nyuma ya chama, na hao ndio watatoka ndani ya ODM. Sisi tuko ndani, ndani, ndani. Na kanisa mtuombee, tutasimama imara. Jana nikitoka kule Vihiga nilipanda ndege. Wakenya wamenifurahisha sana kwa sababu nilikuwa mtu wa mwisho na huyu kijana kuingia ndani ya ndege. Sasa kuingia ndani ya ndege, abiria wote ambao walikuwa ndani ya ndege kuona sura yangu wanaanza kuimba one term, one term, simuseme one term. Sasa sisi tunasema hivi, tunasikia kwamba wamepanga kufuruga mikutano yetu. Hata leo asubuhi Tunasikia walienda pale, huyu ambaye anaitwa State House Controller ametuma vijana pale na polisi, wameenda wakavunja mitambo yetu, speakers, dais yetu, ati wanasema tusifanye mkutano. Mimi nataka kuambia in the next few minutes tutakuwa pale Kitengela, kwa sababu walifanya hivyo kule Busia, wananchi wakakataa, wakasema mkutano bado itaendelea. Kwa hivyo leo, wapende wasipende, tunafanya mkutano pale Kitengela. Na Jumamosi ijayo mujiandae, mother of all rallies pale Kakamega town. Watu wamewangoja sana. Wacha niwachie hapo. Sasa nataka kuambia hadithi kidogo kwamba 36 years ago we had the same scenario. Moi alikuwa amekalia watu sana. In 1990 Jaramogi aliungana na grupu ya vijana Young Turks, na wakasema lazima tuwe na mfumo wa vyama vingi. Tulipata vyama mingi ama hatukupata? Na mmoja wa wale ambao vijana walikuweko alikuwa ni Governor James. Sasa saa hizi James Orengo yeye ni mzee, anaongoza vijana ambao wanataka kukomboa Kenya. Mheshimiwa James Orengo, Governor Siaya, karibu sana. Asanteni sana.
Mimi nitasema machache sana kwa kanisa na viongozi ambao wamefika hapa. Nataka niseme machache sana. Jambo langu la kwanza ni ile neno tumepata kwa pastor wetu. The most iconic passage in the Bible, or one of the most iconic passages in the Bible, is Psalm 23. That passage, if you're a good politician, read it and read it again. And I can assure you, that passage says that we are led through the path of righteousness. The path of righteousness. Righteousness and evil cannot move together. Can righteousness and evil move together? No way. So me, I want to encourage you. I want to encourage you ya kwamba hii msafara si ya 2027. Hii msafara ni ya sasa. Na kama si sasa ni sasa hivi. Lazima tukomboe nchi yetu. Na mimi naweza kukueleza ya kwamba wale wazee walikuwa pale mbeleni, walikuwa na maono ndio ikalete mabadiliko na mageuzi katika Kenya. Nyinyi pia mna maono mazuri na najua tutaleta mageuzi na mabadiliko katika Kenya. Na mimi nataka nieleze vijana ambao wako hapa, wakina Sifuna, wakina Babu, if you want to live for a long time, stand for the truth. You can see I am growing younger every day because of standing for the truth. In the Bible, we read from the story of Herod that despots fear newborns, even newborns. There was a despot called Herod. Like, alikuwa anafikiria kwamba kuna vijana atazaliwa ataleta mageuzi. And he brutally murdered young or children, in order to stop change. Na mimi nasema ya kwamba hata auwe watu wangapi, hata wapeleke watu jela wangapi, sisi tutakomboa nchi hii inaitwa Kenya. Wangapi wamekubali tutakomboa Kenya? Na sisi ndio Sifuna, na sisi ndio Babu Owino, na sisi ndio Sosi. Yeah?
Na tukitoka hapa tutaenda Kakamega, Kenya nzima. We have instilled fear in the dictator, and when the dictator is fearful, then the people will win. Asanteni sana.
Thank you, Mheshimiwa. Thank you. Yeah.
Tarehe 10.